Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Swali ambalo nilikuwaga najiuliza sana ni kwamba ili shepu la Nandy limepatikanaje, mbona ghafla sana? Ili shepu la Nandy amelitoa wapi, mbona ghafla sana? Lakini nikawa namuona mara nyingi anakuwa gym, fanya mazoezi ye pamoja na mume wake, piga tizi na nini. Lakini nilikuwa sijajiaminisha kwamba hilo shepu Nandy kalipata kupitia gym, kwa sababu tunafahamu gym matokeo yake ni kidogo kidogo, au sio? Ya, lazima kuwepo na ile mabadiliko ya taratibu kwamba bwana kashepu kanaanza kujitengeneza na nini, mwisho wa siku pa ila hapa hivi. Ni kama ambavyo ilikuwa kwa Zuchu. Zuchu mara ya kwanza pia alikuwa hana shape kabisa, lakini akawa anakazana na gym taratibu taratibu taratibu. Imechukua miaka kadhaa mpaka shape la Zuchu kuja kuwa vile ambavyo lilivyo leo. Sasa Nandy yeye lilikuwa ni ghafla. Nandy yeye ilikuwa ni ghafla, mara papu ili hapa shape. Ni kama ambavyo ilikuwa kwa Ruby. Yani watu kufumba na kufumbua, papu Ruby ana mkalio hapa na Mbagala. Sasa inakuwa ni shida watu kuamini moja kwa moja kwamba yale mashepu anakuwa anayapata kwa njia za halali tofauti na zile njia za surgery za haraka haraka, au sio? Sasa kumbe bwana wa Tanzania pia wengine walikuwa wanajiuliza swali kama langu kwamba bwana ili shepu Nandy kalipata wapi na vitu kama hivyo, na majibu ni kwamba kumbe bwana Nandy amefanya surgery. Kumbe bwana Nandy amefanya surgery. Sasa nilikuwa najiuliza ame be inspired kutoka kwa nani? Nikajiuliza nikasema au Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha ni rafiki wa Nandy, au sio? So inawezekana katika vikao vyao kupigiana simu na nini, urafiki wao, akamwambia bwana sikiliza, na kwa nini wewe usiende kuboost? Unajua moja kati ya shape ambayo inakubalika ya surgery ambayo inakubalika, Mange Kimambi anakuambia inawezekana ikawa ni East Africa nzima kwa mastaa aliyefanya surgery na surgery yake ikasimama vizuri ni Tanasha Donna Oketch. Mange anakubali sana surgery ambayo kaifanya Tanasha, yani ni haikeri na hawala huwezi ukamuona kama Tanasha kajiharibu mwili wake, tofauti na vile ambavyo walimshambulia kwenye mdomo na nini kuweka zile lip fillers, lakini kwenye shape watu wengi sana walimsifia Tanasha kwamba amefanya kisajali chake kidogo tu, yani amepunguza vitu vya muhimu na kuongeza vitu vidogo vya muhimu, so mwili wake umekaa mahala pake, yani amependeza, yani ni kama ameenda yani Tanasha tunasema yeye alienda kutafuta urembo ambao si wa kukera, bali ni urembo wa kumfanya avutie zaidi. Tofauti na vile ambavyo watu wanamsema Malaika kwamba yeye ni kama alienda kuweka kwa hasira makubwa, makalio makubwa mpaka haiendani na mwili wake. Unajua zile mapaja na nini, watu wanasema ni madogo, miguu midogo, lakini kalio hapa na Temeke. Kwa hivyo inakuwa ni shida, unaona bwana. Sasa Nandy pia ni moja kati ya watu ambao wameenda kufanya kisajali kidogo tu ambacho hakikeri pia. Ameweka amejibosti kidogo tu bila yani ukimwangalia hakeri, ukimwangalia hakwazi, unajua zile anavutia machoni mwa watu. So Tanasha inawezekana kutokana na urafiki wao alimuelekeza kwamba ni wapi ambapo anaweza akaenda na akafanyiwa kisajali fulani hivi kidogo na kikampendeza. Ni kama pia ambavyo ilivyo kwa Hamisa Mobetto. Watu wanasema Hamisa ni kama amefanya, wengine wanasema hajafanya, lakini ni kwa sababu pia yani mwili wake hauelezi kwamba huyu bwana kafanya. Inawezekana kafanya kweli, lakini hajafanya ile ya kukera. Ndio maana hata anakuwa na uwezo wa kusema sijafanya, unajua zile, kwa sababu kishapo fulani hivi kizuri, amekaa vizuri, mrembo, anavutia. Ni tofauti na vile mtu ambapo anafanya kitu alafu kinakuja kuonekana kama ni kero, unajua zile. Kipindi pia kwa Zari Boss Lady, kipindi amefanya na alikiri mwenyewe kwamba amefanya na nini, lakini hakukiri kwamba amefanya sajali ya kuongeza makalio. Alisema tu alinyonya mafuta tumboni na nini. Kwa hivyo ya sasa watu pia waliweza kumsema Zari Boss Lady kwamba bwana kalio lake limekuwa kama breki za ndege, liko juu juu sana, mara sijui nini. Kwa hiyo ni kama lilikela. Lakini Nandy pia ni moja kati ya watu ambao wamefanya surgery ambazo hazijakela, na hapa kuna kijivideo ambacho kimepostiwa na huyu hapa akaja akasema kwamba Nandy ni kati ya mastaa wachache ambao surgery zao zimetoka vizuri. Unaona bwana, Nandy ni moja kati ya mastaa wachache ambao surgery zao zimetoka Vizuri, hazikeri. Na akasema kwamba alikuwaga na tukalio tudogo kama karanga, hata anenepeje lilikuwa halichomozi, ila hili la sasa hivi amelipandia ndege, ameenda kulitengeneza, kitu kimesimama dede, bora Billnass anashika steki saizi. Anasema kwamba lakini ni mwendo wa masilicon. So huyu hapa anasema kwamba Nandy ni moja kati ya mastaa wachache ambao wamefanya surgery na surgery zao hazikeri. Zimetoka vizuri. Surgery zao zimetoka vizuri, amependeza yani kwa ujumla. So huyu hapa anasema kwamba zamani Nandy alikuwaga hata nenepeje, shepu halichomozi, shepu halitoki. Lakini kwa sasa kama ambavyo unamuona, vutia, pendeza na nini, kila kitu kiko mahala pake. Kwa sababu kwamba ukianza kuitika tu dirishani hiyo kitu mbona fresh tu chapu unajaa. Ana maana gani huyo? Huyo akasema kwamba kuitika dirishani ndo nini tena wazee? Akasema pia kwamba mwacheni mpare wewe amenenepa kwamba mwache mpare wewe amenenepa zake bwana kwa kula zake makande. Huyu akaja akasema pia kwamba alikuwaga anashika nini kwani jamani? Hapo mwanzo kwa sababu andika kwamba eti Billnass sasa hivi bora anashika zake steak. Mwanzo alikuwa anashika nini? Mifupa. Huyu akaja kwamba anasema hiyo ni fat transfer, sio silicone. So huyu hapa anasema kwamba hiyo kitu ambayo ameifanya Nandy ni fat transfer. Yani ametoa mafuta sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Ni kama ambavyo alifanya Gigy Money pia. Alitoa mafuta sehemu aka yaweka kwenye makalio. Yakasema pia kwamba Nandy jamani alikuwaga na kishepu sinzi hapo, ila nao amenenepa ndo kakaa vizuri. Kwa sababu kwamba mwache mpara amenenepa kande wewe. Kwa sababu kwamba mbona Nandy hajawahi kunenepa zaidi ya hapa. Sasa hivi ndio anaenda ananenepa. Yakasema pia kwamba kanenepeshwa eti kanenepeshwa nyuma mbele ameumuka. Yakasema kwamba hamna surgery hapo jamani.